Hapa nadhani kwamba AT pia nadhani kwamba wewe mwenyewe umeiona mdogo wako Ibraah. Of course Ibraah nadhani kwamba katika mwaka 2024 ni miongoni mwa wasanii ambao alifanya vizuri zaidi, na kumekuwa na maneno zaidi kwamba Ibraah tangu Harmonize amwachie, yani kwamba kuna ile ya kigengeng kwamba yeye unafanya na msanii huyu mpaka uongozi upende, lakini baadaye Harmonize uongozi wa management ya Konde Gang ikamwachia Ibraah, tunaona kabisa Ibraah amechachuka. Pengine kwamba unavyotazama kipaji cha Ibraah na unavyoangalia the way sasa hivi anavyofanya muziki wake, ni kwamba Ibraah unamuona katika level ya aina gani, ni msanii wa aina gani wa miaka miwili baadaye?
Hapo kwenye kuachiwa ndo ameachiwa hivi kwamba ajitegemee mwenyewe.
Yaani kuachia kwamba unajua masuala gang, yani kwamba ukitaka collab mpaka ipite kwa uongozi, lakini sasa hivi tunaona kuna collab nyingi ambazo anafanya hata yeye na management yake, I mean, so kwa ujumla manager yake. So unajua ndani ya management kuna managers. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwamba anafanya na wasanii tofauti tofauti. Kafanya juzi na Meja Kunta, kafanya na DJ Mushizo J Combat, moja kati ya kigongo ambacho kimeendelea kimepenya sana. Lakini pia kuna collab ambazo anafanya kina Mawasama, kina Dayo. Ukiangalia before tangu anatambulisha ilikuwa ni ngumu zaidi, Ibraah mwenyewe labda na Harmonize.
Mziki kuna time unahitaji ukutane na watu. Inawezekana pia wale watu wanaofanya nao ndo pia wanabeba kutokana na wao ndo wana vitu vyao. Sijui umeelewa? Kwa sababu kumzungumzia Meja Kunta unazungumzia pia ni mfumo njia ya singeli hiyo ambayo nayo ina masela wake wengi sana. Umeelewa? Na kesho sijui ukashangaa pia ukamkuta Ibraah anafanya na Mzee Yusufu. Ni vitu ambavyo kawaida, kwa sababu hiyo tayari anajijenga, anatafuta njia ya kudokoa dokoa mpaka kufika sehemu ambayo anatakiwa kwenda. Kwa hiyo kwa mimi kwangu naona ni jambo zuri, ingawa inaweza kuwa umemcheleweshea. Ingekuwa amefanya zamani ingelikuwa yuko mbali sana. Unajua hawa madogo pia nao wana future zao, unajua. So unapomsimamia kijana kama yule, manake umeikamata future yake mkononi. Usipompa uhuru wa kujitoa, umeelewa, ni kama vile sasa mbuzi umemwekea majani afu kamba haifiki pale kwenye majani. Atafanya bidii yeye, mwisho wa siku anataka kwenda kwenye majani, lakini mwisho wa siku ndo kamba inamnyonga, anakufa. Kwa hiyo inakuwa vile kwamba umemdhulumu. So which is me naona kama aendelee tu kukaza, apambane na generation ya hawa watoto wenza wao wapo, umeona, waone kile ambacho anaweza kufanya. Sisi ma brothers tupo, sawa. Wakihitaji msaada kutoka kwetu sisi tunaweza tukawasaidia chochote kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu, umeelewa, ili mradi wafike. Lakini management za Kitanzania kidogo nazo zina sometimes zina challenge, umeelewa.
Lakini uwezo wake vipi?
Uwezo wake sio mbaya. Ibraah ana uwezo mzuri, na sio yeye peke yake. Hata wale kina Platform wana uwezo mzuri. Umeona, Jay Melody ana uwezo mzuri sana tu, umeelewa? Kwa hiyo watu wana uwezo, watu wanaweza wakashirikiana wakafanya kitu kikawa kitu. Lakini tu pia pamoja na uwezo wao wajaribu kuwaonesha kaka zao kwamba kama nyinyi mlifeli kuileta Bongo Flava, ngoja sisi tuifanye. Ili nafikiri pia ni jambo linaweza kuwa kubwa. Hawa waliwasaidia wakaona kwamba hawa watoto wana akili za ziada. Umeona, watu wengi najua wanatamani kuona Bongo Flava, hata kama sio Bongo Flava, sio lazima iwe kama ilivyokuwa Latifa ya Mbidogi. Inaweza ikawa kwenye mfumo wa sasa hivi tulionao, lakini je, mnaitengeneza vipi? Sijui umeelewa? Ni jambo dogo ambalo pia walikaa kama taifa, eti unatafuta mdundo wa taifa mpaka Master J yumo. Brother, are you serious? Na ukubwa ulionao tunakuheshimu, bado umetafuta mdundo na mdundo mmekosa. Basi mdundishe mpira sasa, tum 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 tum. Imekuwa imekosekana. Lakini which is me kwangu naona ni jambo ambalo ni rahisi sana kutafuta mdundo wa Tanzania. Kupata mdundo huu ni uongo. Lakini utaipata mingi kwa sababu hii nchi yenyewe ina makabila 150. Kongo tu wametuzidi wana 250. Sijui umeelewa? Lakini wana muziki mama pale Kongo ambao ni bolingo, rumba. Lakini na rumba pia sio tu kwamba wanao wao. Rumba mpaka Brazil kuna rumba. Sijui umeelewa? Sasa tuangalie nini tunataka tufanye. Tukipata Bongo Flava pia itatusaidia. Hiyo Bongo Flava ambayo tushachukua hilo jina sawa, lakini tupate ule muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo madogo wote wanafanya vizuri, lakini bado elimu inahitajika kutolewa kwa wasanii. Wasanii hawajawahi kufanyiwa workshop hata siku moja kupewa elimu ya muziki. Sio wote wanaohiti wanajua muziki. Sijui umeelewa? Hawajui pia. Lakini inawezekana wakawa wanajua marketing. Watu wanataka nini? Watu wanataka Tanzania kwa mfumo tuliopeleka, watu wanataka mambo ya umbea, wakawa wanajua kutengeneza uongo uongo, flavors zikawa zinaingizwa. Lakini wao wenyewe sasa kujitengeneza kwamba okay, nikienda South Africa, wa South Africa waniheshimu, nafanyaje? Hiyo imekuwa ni ngumu.
Kwa hiyo tunataka tushindane na watu ambao tayari washatengeneza. South Africa alikuwa na Kwaito, wakatoa Kwaito, wakaja wakawa na Gqom, wakawa na mziki wa deep house, wakaja kwenye mapiano. Sasa wana smooth ya mapiano, wana smooth ya mapiano. Na bongo sio rahisi kuitengeneza kwa sababu ni kidogo ina challenge. Wao wanatengeneza ile mapiano ambayo ni ile old ile, kila sehemu nasikia log. Lakini kwa mimi Mtanzania, amapiano sio mziki mgeni. Hebu hawa ambao wanaoangalia hichi kipindi waandike hapo, hebu andika hapo Dumbak from Zanzibar, afu sikiliza huo mziki kwenye mziki mkubwa au kwenye earphone, jiulize mapiano sasa ilitokea wapi? It's very simple. Yaani nyinyi mnauza maharage afu naenda nyachemsha natoka kwenye makopo mnatoa supermarket mnanunua tena. Mnasema matamu wakati ni ya kwenu. Hivi mna akili kweli nyinyi? Au ndo kazi yetu kulaumu tu wa Tanzania? Kuna wakati inabidi sisi wa Tanzania pia tukue kiakili. Hii nchi yani haikuingia kwenye vita. Baba wa taifa alienda kuomba uhuru, wazungu wakaona kuliko kugombana na hawa wakarimu tuache sasa, tutumie akili, hatuna vita, tukae. Tunashindwa. Kuna watu huko Nigeria ni vurugu kila siku, lakini bado still watu wanakaa wanaona namna ya kwenda. South Africa watu wanakaa wanaona namna ya kwenda, sisi tunarudi nyuma. Why tunarudi nyuma? Kama mimi umeelewa? Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa Kiswahili. Kwa hiyo sisi yani sio kujitafuta, sisi tulishajipata, tunashindwa kujiendeleza. Na ni sijui kwa sababu gani tunashindwa kujiendeleza. Hapo ndio kwenye tatizo. Sijui umeelewa? Lakini let's say kama mimi kati hapa niliachana na mziki wa mduara. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Ngoja leo niwaambie Watanzania kitu ambacho hawakijui. Ilinibidi ama nife mimi ama ufe mziki. Mimi nikachagua ufe mziki kuliko kufa mimi. Yeah. Huo ndio uhalisia. Serikali wachukue pia hii itawasaidia. Kwa nini? Kwa sababu mimi na Mzee Yusufu tukifanya show, uje saa 3, ukija saa 4 huna sehemu ya kukaa. Bongo Flava show zake zinafanyika saa 7, watu wanaenda kukwanga na watu wanatoka kwenda kuenjoy, wanakutana wachawi na watu wanaenda kwenye starehe, hajulikani nani mchawi. Lakini sisi ni mapema tunafanya show na maliza, na ukija kwenye show watu wamejaa. Kwa hiyo ikaonekana huu mziki una nguvu, umekuja kuleta mapinduzi, na ukiangalia yenyewe kwa bara kwamba hawa sio kwao. Yaani wanachukulia sisi sio kwetu. Hawatuchukulii kama Tanzania, hawa sio kwao, wametokea Zanzibar huko. Ila hawajui kama nchi ishakuwa ni moja. Kwa sababu pia si mnapiga mziki wengine, kwani hapa kwa kina Fally Ipupa mbona mnapiga nyimbo na Fally Ipupa? Kwa kina Koffi hapa. Hapa tunayo Kofi kahawa. Lakini sio Koffi Olomide. Si umeelewa? Au kofi jingine mtu akutandike nalo mgongoni unyooke. Sasa wadau hawakuwa wanapenda kuona mziki wa mduara na tarabu zinafanya vizuri. Kwa hiyo watu wa kipindi kile wakatumia redio ambayo ina ushawishi ili kuziba mianya kwamba hawa watu wasiende kwa sababu watatuharibia biashara zetu. Hawa kwenye harusi wapo, kwenye sherehe za serikali wapo, wana show zao wenyewe, hawasubiri matamasha kama wengine. Maana unabidi ukiwa Bongo Flava inabidi usubiri watu waandae matamasha kuangalia riski kugombana na watu. Kwa hiyo sisi muda wote tu watu wakioana si tupo. Mnakuwa kuna sherehe mtaani, sijui mtu hata akipa imara si tupo. Kwa hiyo kuonekana kwamba hawa wanakuja kudestroy, wanakuja kutuharibia tulicho kitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutafute namna ya kuondosha bila kujua kwamba wao ndo wanaua sasa hiyo taifa yenyewe. Sisi pia ni Watanzania hata kama tunatoka Zanzibar. Umenielewa? Lakini pia ni Waafrika.